Inawezekana ikawa ibada yetu ya kwanza kupata ugeni huu wa kuja kutuonyesha vipaji vyao kwenye michezo mbalimbali hapa kikosini. Baba mchungaji, mimi mwenyewe binafsi nikushukuru pamoja na masista wetu na viongozi wote kutoka parokia ya Kigoma mjini. Niwakaribishe sana, karibuni sana Bulombora. Bulombora ni sehemu ya kambi ya jeshi. Najua wengine mnapita mkiende Lagala na mnapata changamoto mbalimbali, labda kusimamishwa, labda spidi kubwa, lakini ni katika kutekeleza wajibu wetu hapa kikosini. Lakini mkiwa nyie mko hapa, hii ni sehemu pekee kabisa ambao sisi hatutumii uafande humu ndani, na ndio kwa sababu tunaona mwenyekiti wa madhehebu ni mdogo, lakini humu ndani tunamheshimu kwenye mambo ya kiimani. Lakini baada ya kutoka hapa kikanyaga barabara kule, tunaingia kwenye mambo ya kijeshi. Ndio muelewe hivyo. Na ukizingatia katika vitabu mbalimbali nimesikia historia kwamba kanisa lilianzia jeshini. Ndio unaona hata tunapovaa ile mikumburu, ukienda kule RC utakuta vijana wamevaa mikumburu kama Odo Sergeant. Si tumeelewana eh? Utakuta wameshika mikuki na huku tunashika bunduki. Kwa hiyo mimi niwakaribishe sana. Lakini kazi yetu kubwa, baba padri, mimi nimeshukuru sana kwa mahubiri ya leo ambao umetoasa kwa vijana wetu kwenye ujumbe mzuri sana kwa vijana ambao kila siku tunakuwa tunaimba vijana hivi vijana hivi, lakini leo padri ameyaongea yote. Kwa hiyo yale ambayo tumeambiwa tuendelee kuyashika, tuwe kwenye ibada. Ni sehemu pekee ambao sisi utakuta wanajeshi wanasali hivi, sehemu nyingine hamna. Angalieni Kongo, tuangalie wenzetu wanasali wakiwa namna gani, hawapati nafasi hiyo. Sasa wewe umepata nafasi ya kuja kusali, wewe unaingia mitini. Tumesema asubuhi tuwe tunawahi kwenye ibada, tunapewa nafasi ya kuja kusali. Njoo mletee Mungu shida zako. Tofauti na hapo ni sana kutonga maji kwenye kinu, hamna unachokiapulia hapa. Sisi kazi yetu ni malezi, na asilimia 90 walioko hapa ni vijana ambao lakini nimeambiwa nije nitoe salamu za baba mwinjilisti wetu Bwana Daudi Nyambi na Bi Matendo Marco ambao tarehe 8 walifunga ndoa hapo Kaseke Juu, na walikuja kama wiki 3 kulete maombi yao, tuwasaidie chochote kile ambacho tunaweza tukapata. Lakini kwa kutumia usharika madhehebu yote yote tulikaa tukajitahidi tukapata michango iliyopatikana shilingi 616,000 ambao tulimpelekea mwinjilisti.